Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya Jumamosi, mtendaji mkuu wa Simba Sport Club, namzungumzia Barbara Gonzalez, kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare taarifa ambayo inathibitisha kuwa ameandika barua ya kutaka kujiuzuru wadhifa wake ndani ya Simba Sport Club. Sasa kwenye taarifa hiyo, Barbara Gonzalez alitoa sababu kuu mbili ambazo zimemfanya kuchukua hatua hiyo ya kutaka kujiuzuru nafasi yake ndani ya Simba Sport Club. Mosi, alisema ni kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Lakini pili, alisema ni kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club, namzungumzia Ahmed Ally, baada ya mechi kumalizika kati ya Simba Sport Club dhidi ya Eagle ambayo ilikuwa inapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, alizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa wanaheshimu uamuzi ambao ameuchukua Barbara Gonzalez, lakini pia ni moja ya viongozi ambao walikuwa bora ndani ya Simba Sport Club, hivyo kuondoka kwake ni kama pigo fulani hivi, lakini Simba ni club kubwa, hivyo haiwezi kutetereka kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye swala zima ambalo alizungumzia swala la usajili na kusema kuwa Barbara Gonzalez licha ya kutoa noti za mwezi mmoja atasimamia usajili ndani ya timu hiyo pamoja na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Januari. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari.
Ni kweli CEO Barbara Gonzalez ametoa taarifa ya kujiuzulu. Taarifa ni ya ukweli, taarifa ni sahihi, na sababu zake za kujiuzulu ameziandika kwenye hiyo barua. Kwanza ni kupisha bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi wa kwanza kuweza kuwa huru kufanya uteuzi wa CEO wanaomtaka wao, lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya makubwa sehemu nyingine kama ambayo ameyafanya hapa Simba Sports Club. Ni taarifa ya kuumiza na kushtua kwa sababu anapoondoka mtendaji mkuu kwenye taasisi lazima taasisi itingishike kimawazo. Lakini yote kwa yote, Simba ni taasisi imara, ni taasisi ambayo tayari ina mifumo yake ya kiuongozi, ni taasisi ambayo tayari imeshajengea mifumo ya kiutawala, haiwezi kutingishika wala kutetereka kwa kuondoka kwa mtu mmoja. Lazima tukiri ukweli ya kwamba inaumiza mtu mmoja ndani ya taasisi ambaye mmeishi naye kwa upendo na amani na kwa ubora wa hali ya juu anapoamua kuondoka. Lakini sisi kama Simba, jukumu letu la kwanza ni kuheshimu maamuzi yake. Ni mtu mzima, ameangalia kile kilicho bora kwa upande wake na kile ambacho kiko bora kwa upande wa Simba. Lakini kitu kizuri kabisa cha kumpongeza ni kwamba ameamua kutoa muda ili kuhakikisha kwamba mambo mawili muhimu ambayo Simba iko mbele yake yanakamilika. La kwanza ni suala la usajili. Atasimamia usajili wa kipindi hiki cha dirisha dogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na usajili bora na inakuwa na timu imara kuendelea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Lakini muhimu nyingine, atahakikisha kwamba anasimamia uchaguzi mkuu mpaka unakamilika na viongozi wapya wanaingia madarakani, wanaanza kazi. Kwa hiyo kwa yeye kutoa notice hii ya mwezi mmoja ni jambo la busara sana, kwa sababu sasa mambo muhimu ambayo yapo kwenye pipeline ya Simba yanakwenda kukamilika bila mtingishiko wote. Yote kwa yote, tumtakie kila la kheri kwenye majukumu yake mapya, na sisi kama Simba tunasema kwamba tumempenda sana, tungependa kuendelea naye, lakini maisha lazima yaendelee, na anabaki kuwa CEO bora kuwahi kutokea Tanzania. Ni mfano wa kuigwa. Amekuwa na inspiration kubwa kwa wanawake. Hakuna ambaye aliamini kama angeweza kusimama imara, na kweli ndani ya muda wake amesimama imara, na Simba imekuwa moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika. Yote kwa yote ameamua, na sisi kama Simba tunampongeza maisha.
Lakini siku ya jana pia kulikuwa na mchezo wa kombe la dunia nusu fainali kati ya Argentina dhidi ya Croatia, ambapo Argentina waliibuka na ushindi wa goli 3-0, goli la Julian Alvarez mawili pamoja na Lionel Messi akifunga goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty na kuwafanya Argentina kutinga hatua ya fainali ya kombe la dunia. Sasa kwenye mchezo ule Lionel Messi alionyesha kiwango kikubwa zaidi au kiwango bora zaidi ambacho kiliwavutia watu wengi wapenzi wa soka duniani kote na kusema kuwa Messi sasa ndo the greatest of all time kwenye football baada ya kuonyesha kiwango kile kwenye mchezo ule na michezo mingine ya kombe la dunia. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye akaamua kutia neno na kusema kuwa utulivu wa Messi akiwa na mpira ni chama mtupu na wote hawapotezi boli ikiwa mguuni. Yani utulivu alionao Lionel Messi akiwa kwenye timu yake ya taifa pamoja na klabu yake ya PSG ni kama vile Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anapokuwa na mpira mguuni. Sio rahisi kumpokonya Chama akiwa na mpira mguuni. Vivyo hivyo kwa Messi.
Sio rahisi kuondoka na mali ikiwa mguuni. Sasa wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiyo taarifa ambayo ametuambia Ahmed Ally? Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kudondosha comment yako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia pale Instagram tunatumia Choice Sport TV. Mimi ni Laila Game, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.
Ni kweli CEO Barbara Gonzalez ametoa taarifa ya kujiuzulu. Taarifa ni ya ukweli, taarifa ni sahihi, na sababu zake za kujiuzulu ameziandika kwenye hiyo barua. Kwanza ni kupisha bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi wa kwanza, kuweza kuwa huru kufanya uteuzi wa CEO wanaomtaka wao, lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya makubwa sehemu nyingine kama ambayo ameyafanya hapa Simba Sports Club. Ni taarifa ya kuumiza na kushtua kwa sababu anapoondoka mtendaji mkuu kwenye taasisi lazima taasisi itingishike kimawazo. Lakini yote kwa yote, Simba ni taasisi imara, ni taasisi ambayo tayari ina mifumo yake ya kiuongozi, ni taasisi ambayo tayari imeshajengea mifumo ya kiutawala, haiwezi kutingishika wala kutetereka kwa kuondoka kwa mtu mmoja. Lazima tukiri ukweli ya kwamba inaumiza mtu mmoja ndani ya taasisi ambaye mmeishi nayo kwa upendo na amani na kwa ubora wa hali ya juu anapoamua kuondoka. Lakini sisi kama Simba, jukumu letu la kwanza ni kuheshimu maamuzi yake. Ni mtu mzima, ameangalia kile kilicho bora kwa upande wake na kile ambacho kiko bora kwa upande wa Simba. Lakini kitu kizuri kabisa cha kumpongeza ni kwamba ameamua kutoa muda ili kuhakikisha kwamba mambo mawili muhimu ambayo Simba iko mbele yake yanakamilika. La kwanza ni suala la usajili. Atasimamia usajili wa kipindi hiki cha dirisha dogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na usajili bora na inakuwa na timu imara kuendelea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Lakini muhimu nyingine, atahakikisha kwamba anasimamia uchaguzi mkuu mpaka unakamilika na viongozi wapya wanaingia madarakani, wanaanza kazi. Kwa hiyo kwa yeye kutoa notice hii ya mwezi mmoja ni jambo la busara sana, kwa sababu sasa mambo muhimu ambayo yapo kwenye pipeline ya Simba yanakwenda kukamilika bila mtingishiko wote. Yote kwa yote, tumtakie kila la kheri kwenye majukumu yake mapya, na sisi kama Simba tunasema kwamba tumempenda sana, tungependa kuendelea naye, lakini maisha lazima yaendelee, na anabaki kuwa CEO bora kuwahi kutokea Tanzania. Ni mfano wa kuigwa. Amekuwa na inspiration kubwa kwa wanawake. Hakuna ambaye aliamini kama angeweza kusimama imara, na kweli ndani ya muda wake amesimama imara, na Simba imekuwa moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika. Yote kwa yote ameamua, na sisi kama Simba tunampongeza. Maisha yanaendelea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.